ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Ma habbat nasamatu fajri hadha al-yawm al-anwar. Allahu akbar. Ma tanaffasa as-subh bihadha al-eid al-akbar. Allahu akbar. Ma ashraqat shamsu al-yawm ala al-hajij fa adaat ajwaa haram Allah al-athhar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Alhamdulillahi alladhi ashraqat binurihi adh-dhulumat وارتفعت بقرته السماوات وخشعت من خشيته الأصوات. نحمده كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيد إحسانه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أفضل من صلى وصام وأدى المناسك العظام، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. إخوة المؤمنون، enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyopaswa kumcha. Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo amezimimina kwenu. Fuateni maamrisho yake na jitengeni na makatazo yake ili tupate radhi zake. Ikhwata almu'minun, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mumwamini mtume wake, atakupeni sehemu mbili katika nuru yake, katika rehma zake, na atakujalieni nuru ambayo mnatembea nayo, na atakusameheni. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ikhwata almu'minun, tambueni kwamba siku yenu hii ni siku ya furaha yenye utukufu ndani yake, nuru na baraka nyingi. Hukusanyika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi yake wakimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakielekea katika misala ya Idi na misikiti kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala kwa kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewatunuku. Nayo ni siku ambayo inamalizia siku 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia ndani ya kitabu chake kitukufu pale aliposema walfajri wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na kwa masiku 10. Ikhwata almu'minun, na Allah subhanahu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min ayamin a'zam wala ahabbu ila Allah, ma min ayamin a'zam wala ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, ma min ayamin a'zam wala ahabbu ila Allah al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Hakuna masiku ambayo amali zake zinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali za masiku haya 10. Basi kithirisheni ndani yake Tahlil na kumdhukuru Allah na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumsabihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika katika mji wa Yathrib, katika mji wa Madina, aliwakuta watu wake wanashangilia, wanafurahi, wana siku mbili hizo wanazitukuza ambazo wanazitahidi wenyewe. Walikuwa wanafurahia siku hizo tangia siku za ujahilia, tokea siku za ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hizi ni siku special, wenyewe wanafurahi. Akawaambia laqad abdalakumullahu khairan minhuma yawma alfitr wa yawma an-nahri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni kwa siku mbili ambazo ni nzuri, kwa siku mbili ambazo ni bora kuliko hizo ambazo wanafurahia, nayo ni siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Ikhwata almu'minun, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyiduna Abu Bakar kwa kumpa nasaha na kumwelekeza na kuelekeza umma kiujumla, akamwambia ya Aba Bakrin, ya Aba Bakrin, inna likulli qaumin idan, inna likulli qaumin idan wa hadha iduna ahlul islam. Ewe Abu Bakar, hakika kila qaum, hakika kila watu wana idi yao, na hii tuliyoko leo ndio idi yetu sisi Waislam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu. Ikhwata almu'minun, hakika kila jamii inahitaji maisha yenye utulivu, inahitaji maisha yenye furaha na amani, na haya hufikiwa tu pale ambapo watu watashikamana vizuri na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, watajitenga na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim, innal ladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Hakika wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, hakika wale ambao wameamini na wakatenda vitendo vizuri ambavyo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakatenda amali njema, Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza kwa sababu ya imani yao hiyo, atawaongoza Mola wao mlezi katika mabustani ambayo yanapitiwa chini yake na mito, wataishi humu milele. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yoyote atakayetenda amali njema akiwa ni mwanamke au mwanamme, akiwa ni mwanamme au mwanamke, hali ya kuwa ni muumini, basi mtu huyo tutamuhuisha maisha yaliyo mazuri, tutamuhuisha maisha yaliyo na amani, tutamuhuisha maisha yaliyo na furaha hapa duniani kwake. Na indalla ala shay'in yadullu ala annahu sayaishu kadhalika fil akhirati fi hayatin tayyiba. Ikijulisha juu ya jambo inamaanisha kwamba hata akhira atakuwa maisha yake ni mazuri. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kinyume chake. Sasa anasema yule ambaye man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ama yule ambaye atajitenga na dhikri yetu, atajitenga na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atakuwa maisha yake ni ya dhiki, maisha yake ni ya tabu, maisha yake ni ya shida hapa duniani kwake, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutamfufua hali ya kuwa hana hoja, ni kipofu kabisa, hana la kumtetea katika mali zake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mifano ya wale ambao aliwakunjulia neema zake, aliwakunjulia neema zake, lakini wakazipuuza neema hizo. Angalia malipo yake yalikuwa vipi. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Na Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa mji mmoja, mji ambao ulikuwa umetulia, mji ambao ulikuwa una amani, mji ambao ulikuwa watu wake wanastarehe ndani yake.
Zikawa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, riziki zinawajia kwa wingi kutoka kila upande, hawapati shida katika riziki zao. Subhanallah, wakazikufuru neema hizo, wakazikufuru neema hizo watu hao, mji huo ulizikufuru neema hizo, riziki hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonjesha, akawagubika vazi la njaa, vazi la njaa, wal khawfi. Baada ya amani waliokuwa nayo, sasa ikawa wanaogopa, wamejawa na hofu, sijui itakuwaje, riziki itakuwaje, sijui nitakula nini mimi, sijui mambo yatakuwa vipi. Hata kule kutembea mtu anakuwa na woga, wal iyadhu billah. Subhanallah, bima kanu yasnaun. Hayo yote ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Neema za Allah hawakutaka kuzishukuru, Allah akawabadilishia kinyume chake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru tusije tukawa miongoni mwa hao. Na vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaizungumzia neema hii kwa kusema man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Yule ambaye ataamka hali ya kuwa yuko na amani kabisa, yuko na amani kabisa katika maisha yake. Yule ambaye ataamka hali ya kuwa yuko katika amani, ana siha katika mwili wake, ana chakula cha siku yake japo ile moja, ameamka asubuhi hali ya kuwa masha Allah chakula chake anacho mwenyewe ndani nyumbani mwake, basi huyo ni kama kwamba amekusanyiwa dunia, ameamka kama mfalme. Huyo ameamka kama kwamba ni mfalme, kwa sababu yeye kitu gani anahitaji tena? Imebakia kumwabudu Allah na kumshukuru. Kwa hiyo yule ambaye ameamka hali ya kuwa yuko katika amani anapaswa vile vile amshukuru Allah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, asije akabadilishiwa kinyume chake. Lakini vile vile, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, hakika unatuhimiza sana dini yetu. Dini yetu inatuhimiza kujenga jamii iliyo mzuri, jamii iliyo njema, jamii ambayo itatoa watoto ambao ni wazuri, itatoa watu ambao wanahurumiana, itatoa watu ambao wanaheshimiana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kutueleza jambo hilo kwamba sisi letu ni moja na sote ni kitu kimoja na asili yetu ni moja. Ya ayuhannasu, ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni mataifa tofauti na makabila tofauti ili kwa sababu tumjuane, huyu ni fulani bin fulani na yule ni fulani bin fulani. Hiyo ndio sababu, sio kwa sababu kila mmoja ajitukuze juu ya mwingine, la, litaarafu, ili mujuane. Na ndio maana hatuna majina mamoja, sote hatuiti jina moja, kila mmoja anaitwa jina lake, fulani bin fulani al fulani, kwa sababu tujuane. Ingalikuwa sote tunaitwa Omar kwa mfano, au tunaitwa Ali kwa mfano, ingalikuwa ni shida hali gani huyo jamani? Lakini fulani bin fulani al fulani, litaarafu, ili mjuane, ili mjuane nyinyi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kwa hakika yule ambaye ni mkarimu zaidi, ni mbora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule atakayekuwa mcha Mungu zaidi. Yule atakayekuwa mcha Mungu wenu zaidi, huyo ndio mbora. Kwa hiyo sote tukimbilie katika daraja hiyo ya ucha Mungu ili tuwe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio makabila yetu wala nasabu zetu wala vyeo vyetu wala rangi zetu wala vipato vyetu. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye ujuzi, lakini vile vile ni mwenye habari. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza katika kujenga umoja, katika kusaidiana, akasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni na saidianeni katika wema na ucha Mungu, na wala sio kusaidiana katika madhambi na uadui. Na muogopeni Allah, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Tusaidiane katika wema na uchamungu, tusaidiane katika wema na uchamungu, na wala tusisaidiane katika madhambi. Tusaidiane sisi kwa sisi Waislamu. Ukimwona Muislamu anamdhalilisha Muislamu mwenzako, tabaan usimsaidie katika kazi yake hile, bali mtoe ili awe ni miongoni mwa wale ambao anawasaidia katika mazuri. Ukimwona anamdhalilisha Muislamu mwenzako usimsaidie, bali wewe unatakiwa umsaidie yule ambaye anamsaidia Muislamu mwenzako, mahma yakun madhhabuhu, vyovyote atakavyokuwa katika madhehebu yake, yeye ni Muislamu mwenzako, basi msaidie, msaidie Muislamu mwenzako. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni kwa kamba ya Allah, shikamaneni kwa dini ya Allah nyote, na wala msifarikiane. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah kitu kimoja, ndugu nyote kwa pamoja, muwe mnasaidiana na kila mmoja anamjali mwenzake na kumhurumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhwata almu'minun, ametueleza jambo ambalo kila mmoja hatoki katika jambo hilo. Kila mmoja ametueleza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mchunga kwa kile ambacho amebebeshwa. Ikhwata almu'minun, lazima tuwachunge watoto wetu, lazima tuwachunge watoto wetu. Amana hii aliyotupa Allah ndio ile iliyotajwa katika kile kijiji au ule mji ambao umepewa neema hizo, umepewa watoto, wewe hutaki kuwachunga watoto hao. Baada ya kuwa ni neema, watakuja kugeuka iwe nakama, waliyadhu billah. Wachunge vizuri watoto wako, usije ukathubutu siku kama hii ya furaha. Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa malaika wake, waangalieni waja wangu wanatoka katika sehemu za kuswali na kumdhukuru Allah, halafu wewe inafika mida mtoto wako anatoka uchi, mtoto wako anatoka nguo yake imechanika, na mtoto huyo hana uwezo wa kuinunua nguo hiyo kama hujainunua wewe mzazi, ikiwa ni mzazi wa kiume au mzazi wa kike, au mmeshirikiana nyote wawili. Pengine wewe ulikuwa hupendi, lakini bibi mkubwa anayapenda hayo, ukawa wewe ni mlaini ukamwachia watoto wake wakatoka uchi. Usije ukafanya ewe rajulun, anta rajulun, kuwa rajul yule ambaye amewataja Allah subhanahu wa ta'ala, rijalun, wanaume vidume. Lazima tushikamane na hii misingi, lazima tuzilee familia zetu vizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala aingize taufika katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, الرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Hakika mwanamme ni mchungaji katika nyumba yake na atakuja kuulizwa kwa kile alichokichunga, na mwanamke ni mchungaji vile vile katika nyumba ya mme wake, atakuja kuulizwa kwa kile alichokichunga. Ndugu zangu, yakiharibika majumba, jamii nzima imeharibika. Ni sawasawa na akiharibika mama ndani ya majumba katika jamii, ni sasa na jamii nzima imeharibika. Lazima haya mambo tuyatilie umuhimu ndugu zangu, katika kuyalinda na kuyachunga na kuyalea vizuri majumba yetu. Kuyalea vizuri majumba yetu, tusiachie ma TV ikawa ndio yanatulelea, bali sisi tutaulizwa ndugu zangu, tutaulizwa ndugu zangu, lazima tuyalee vizuri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwata almu'minun, hakika mambo ambayo yanasisitizwa zaidi katika siku za furaha kama hizi, siku ya Eid kama hii, ni kwa yule ambaye ana uwezo kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake na kila ambaye anaikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano mzuri wa kufanya hivyo. Alikuwa yeye katika Idi kama hii anachinja kondoo wawili, anachinja kondoo au mbuzi wawili, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mola wake. Kwa hiyo na sisi yule ambaye anao uwezo basi anatakiwa afanye hivyo kwa ajili ya kuifuata suna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ajitahidi mtu katika kile kichinjwa ambacho anataka kukichinja, kiepukane na aibu nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arba'un la tujzi'u fil adahi, arba'un la tujzi'u fil adahi, al-awra'u al-bayyinu 'awruha, al-awra'u al-bayyinu 'awruha, wal maridatu al-bayyinatu maraduha, wal 'arja'u al-bayyinu 'arajuha, wal 'ajfa'u allati la tunqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Wanyama wa aina nne hawafai kuchinjwa, hawafai kuchinjwa kwa ajili ya jambo hili la Eid al-Adha. Hawafai kuwachinja wanyama hao ukasema ndio unajikurubishia kwa Allah. Mnyama wa kwanza ni yule ambaye ana chongo ambalo linaonekana liko dhahiri kabisa, sio sehemu ndogo tu, pengine aliingiwa na kidodo hivi au pengine kitoto kidogo tu cha jicho, la, yani uchongo ambao jicho limekuja nje kabisa linaonekana hivi, basi huyo hafai kwenda kumtoa kwa ajili ya Allah, bali wewe chinja kwa nyama yako ya kawaida tu, lakini usichinje kwa ajili ya Eid al-Adha. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutuambia mwenye maradhi yaliyo dhahir, mnyama pengine kaumwa na maradhi miezi kadhaa, alafu amekuwa mpaka ile kutembea vizuri hawezi, alafu ndio unakuja kusema umtoe kwa ajili ya Allah. Allah huyo anasema yeye ni mzuri na anataka kizuri, kama kile ambacho unakipenda wewe basi anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kilema ambacho kiko wazi vile vile, mwenye kilema pengine mguu unakaribia kukatika tena, usije ukamtoa kwa ajili ya Allah huyo. Huyo chinja, wachinjie watoto wako ni, lakini sio kwa ajili ya Eid al-Adha. Lakini vile vile akasema na aliyekonda, yani mpaka kupitiliza, ikawa ule ukondaji wake unaonekana, mbavu zinakaribia kukamatana kutokana na ukondefu, basi hao wote wanne usije ukawachinja kwa ajili ya Eid al-Adha, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ndugu zangu, yani kuchinja huku kama tulivyofahamishwa katika khutba nyingi katika wanafiki wengi ni kwamba inakuwa ni baada ya sala. Yani ukitoka sasa hivi nenda ukachinje. Kama ulichinja kabla ya sala hii, basi wewe ulitoa sadaka miongoni mwa sadaka, kama vile sadaka nyingine tu, bali kama una uwezo nenda ukachinje mwingine. Kama huna basi ushatoa sadaka yako, lakini sio ya Eid al-Adha iliyokusudiwa, bali Eid al-Adha yani kichinjwa ambacho kinakusudiwa kinakuwa ni baada ya sala. Lakini vile vile usimkekete yule mnyama mpaka ikawa anahisi dhiki katika kumchinja, pengine kile kisu hujakinoa vizuri, ikawa unamchinja kidogo unanoa tena, una alala. Usifanye hivyo ndugu zangu Muislamu, bali unatakiwa ukinoe vizuri kisu kile, lakini tahadhari usije ukamkata kichwa ghafla ukakitoa kichwa ikawa kinaruka huko kwa kurahisisha kufa kwake. Hilo ni jambo ambalo limekatazwa katika misingi ya Kiislamu. Ikhwatal mu'minun, tujitahidini vile vile kuombea dua ndugu zetu ambao wanapata dhiki, wanapata shida, shida kubwa, ndugu zetu wa Palestina. Ndugu zangu, kama sisi tuko kwenye amani na alhamdulillah, sisi tuko kwenye furaha leo, tunafurahi, lakini wao furaha hii iko chini ya mabomu ndugu zangu, iko chini ya mabomu. Wanadhalilishwa kwa sababu ya ardhi yao na dini yao. Ndugu zangu, lazima tuwakumbuke ndugu zangu, tuwakumbuke katika swala zetu, ibada zetu, dua zetu. Wanapigania Baitul Aqsa, nyumba ya Allah, ambalo ni jukumu letu mimi na wewe sote Waislamu, lakini wao wamejitoa muhanga kwa ajili ya Waislamu wote duniani. Kwa nini tuwasahau? Kwa nini tuwasahau ndugu zangu? Lazima tuwaombee dua. Ni watu ambao kikundi cha watu, nchi moja tu, lakini inabeba jukumu la dunia nzima, mamilioni ya Waislamu wao ndio wamelibeba jukumu hilo. Kwa nini tuwasahau? Na palipo na uwezo wa kupelekea hata misaada ya kimali, basi wapelekewe ndugu zangu, wapelekewe. Hawa watu wanahitaji dua, wanahitaji kuonewa huruma ndugu zangu. Ichukue ile hisia alafu iweke katika familia yako, iwe ni wewe lile jambo limekutokezea, vipi itakuwa hali yako? Lazima tuombe dua, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awafariji na awajalie nusra, wawashinde maadui, wawashinde maadui wetu hawa ambao wanakusudia kudhalilisha Uislamu, kuwadhalilisha Waislamu. Inapopigwa Palestina, ndugu yangu, haikusudii Palestina kama Palestina, unakusudiwa Uislamu, tunakusudiwa mimi na wewe, tunakusudiwa mimi na wewe. Lazima tuwe macho ndugu zangu, lazima tuwe macho katika kuwa kitu kimoja na ndugu zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atamlipa kutokana na hali yake, kutokana na nia yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu. Ndugu zangu, tufurahini katika siku yetu hii, lakini tusije tukachupa mipaka, tusije tukachupa mipaka tukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha ya mtu isije ikapelekea mpaka ikachupa mipaka ikamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa al-eidu liman labisa al-jadida walakinna al-eida liman khafa al-wa'ida. Sio idi kwa yule ambaye amevaa kizuri tu, umevaa kilemba kizuri, umevaa sijui kofia mzuri, umevaa sijui joho zuri, la, lakini idi ni kwa yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ameiogopa siku ya kurejeshwa kwa Mola wake. Laysa al-eidu liman rakiba al-mataya walakin al-eid liman khafa al-khataya. Idi si kwa yule ambaye amepanda kipando kizuri, una Prado zuri, una sijui baskeli mzuri, una sijui una gari nzuri nyingine, sijui, la.
Idi ni kwa yule ambaye anaogopa kuingia katika madhambi na mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku kama hii, siku zaidi kama hizi, ni kama yule mtu ambaye watu wameshafufuliwa, wameshakusanywa mbele ya Allah siku ya Kiyama, alafu yeye ndo anakwenda kuzini pale. Unasemaje mtu huyo? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. فاتقوا الله عباد الله، فحق لكم أن تكونوا بهذا اليوم جذلين ولبعضكم البعض مهنئين وعلى الألفة مجتمعين. Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zangu, tuwaunge jamaa zetu, tuwatembelee ndugu zetu, tuwaunge wazazi wetu, tusiwakate ndugu zetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hilo. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis salati was salam alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض الله عن خلفائه الراشدين وعن ازواجه امهات المؤمنين وعن سائر الصحابه اجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم جميع أعداء الحق والدين. اللهم عافنا واعف عنا والطف بنا والمسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سوء الأخلاق والأعمال والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من الأوبئة ومن الأمراض المعدية. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم استخلفنا في أرضك كما استخلفت من قبلنا من عبادك المؤمنين، ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا، وأبدلنا بخوفنا أمنا، وبذلنا عزا، وبفقرنا غنى، وبتشتتنا وحده، واجمعنا على كلمتك وألف بين قلوبنا بطاعتك. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا. اللهم اغننا بحلالك عن الحرام، وبطاعتك عن الآثام، وبك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا بسوء أو مكروه أو خديعة أحرق صدره وحط مكره واردد كيده في نحره، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمشايخنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء لهم برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر بلاد المسلمين من أرجاس القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.